Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aliyepiganisha mama Juma nakuomba on stage, alafu na wewe namuomba Hamisi, waziri wa maliasili na utalii, tunakuomba hapa tu, sio unaonekana kokote ulipo. Mngekuwa na ubabe huo, nadhani mngejichanga mumpe hiyo milioni 20. Hamisi amemaliza form 4 juzi, kwa hiyo nadhani ni moja kati ya watu wachache ambao wamemaliza form 4 akiwa na TV ambayo ni HD kutoka Star Times. Tunajua tulivyokuwa tukiviangalia tukiwa form 4. Kwa hiyo sasa kuna maneno machache jamani kutoka kwa Juma, eh?
Kamwene, leo najionea fahari kubwa sana na wakilisha Star Times kutoa hiyo zawadi kwa sababu mwanzoni Hamisi ni mtu ambaye niliongea na Master J na inaonekana anaimba kishamba kidogo, lakini baadaye nikagundua, baada ya kusikiliza mara moja mbili tatu, nikagundua hiyo wimbo wa kizee inanukia harufu yake. Kwa hiyo mimi tofauti sana na watu wengine. Nafikiri sio huruma, sijatia huruma yoyote. Nafikiri tu anayo sauti maalum na anaimba vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwenye Star Times On hiyo vote yake ni kubwa kabisa na amependwa sana na watu wengi na anastahili kupata tuzo hiyo. Nimetengeneza wimbo moja kidogo ya wimbo ambaye aliyetengeneza aliyeimba kabla kumzawadia. Napenda mtoto laini laini anawakawaka mtoto hodari hodari wa BSS. Okay, shukrani. Nampatia hiyo zawadi, mpatie hiyo TV zetu za Star Times ambayo inaonekana vizuri HD, na mtumai siku za mbele unaweza kuendelea kujifunza muziki na kuendeleza muziki wa Tanzania iwe kubwa zaidi. Aya, tutaimba pamoja siku moja. Aya, asante sana.
Unajua mimi siendeshi na maneno ya watu ujue. Yaani nilikuwa nishapanga nimpe. Sio nini, siogopi wala nini. Kidogo. Kidogo. Hamisi kidogo.
Umesonga ndono, umetoa mabuja, mpaka chai unatiaga chumvi, unajita Muarabu kutoka Unguja. Demu gani we una vijivi?
Asante Hamisi. Kwa vile watu mliokuja hapa siku ya leo mna mshawasha mkubwa, basi naomba niwaambie kuna jambo ambalo nitalifanyia kwenu ambalo litakuwa ni nzuri sana. Kuna vipimo vya ukimwi vitapita kwenu wote hapa. Tutawapima na majibu yenu tutayaweka live. Huu ni ujumbe kutoka TACAIDS. Mtapimwa, mtapangiliwa maisha yenu na mtakuwa mmeelekezwa jinsi ya kuishi vizuri, sawa? Baada ya ujumbe huo, naomba mwapitishie matunda, maana hatujui ni nani mwenye nini. Hii tunaingia sasa ni raundi ya pili. Raundi ya kwanza, naomba kwanza niwaambie kama mliona mavazi mazuri na mliyapenda sana, basi mjue hao walivalishwa na Kulwa Kondegang. Jina zito kidogo.
Raundi hii ya pili sasa hivi ni nzito zaidi, kwani wamebaki.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.